AM Online TV.
Hali gani mtazamaji wa AM Online TV, karibu katika taarifa ya habari na matukio. Huko nchini Nigeria, watu takribani 48 wamefariki baada ya lori la mafuta kulipuka lilipogongana na gari lingine kaskazini mwa Nigeria. Kulingana na mamlaka, lori hilo la mafuta liligongana na lori jingine lililokuwa limebeba wasafiri na ng'ombe 50 kati yao waliteketezwa wakiwa hai. Shirika la usimamizi wa dharura la jimbo la Niger lilisema kuwa magari mengine kadhaa yalihusika katika ajali hiyo. Ajali mbaya za barabarani zinazohusisha magari ya mafuta kutokea mara kwa mara nchini Nigeria, huku ajali 1531 zikirekodiwa mwaka 2020 pekee na kusababisha vifo vya watu 535 na wengine 1142 kujeruhiwa, kulingana na kikosi cha taifa cha usalama barabarani. Kampuni ya mafuta inayomilikiwa na serikali ya Nigeria NNPC Limited hivi karibuni lilitekeleza ongezeko kubwa la bei ya petroli kwa asilimia 39 na kuashiria ongezeko la pili kubwa katika zaidi ya mwaka mmoja. Hata hivyo, licha ya marekebisho hayo, uhaba wa mafuta unaendelea kushuhudiwa, foleni ndefu za magari zikionekana katika miji mikubwa wa miji kote nchini Nigeria.
AM Online TV.